DC, happy birthday kwa mara nyingine.
Thank you very much.
Hivi miaka mingapi?
Mungu kubwa. Ah, mmemsikia mtu wangu tu, sema mtu wangu ajui. Hamna.
40 amesema.
Alba, umefika.
Ah, ndio 39.
Sasa mpaka wewe umeuchenga huo mmoja.
Ah, sasa mwanangu nilikuwa namdanganya, naambia mtani mfote.
So 39.
39.
Mafanikio ni makubwa kuliko miaka.
Sana sana sana, kwa sababu kuna watu wana umri kama wangu saizi bado wako Mburahati.
Ukiambiwa utaje fanikio lako kubwa katika miaka yako 39 kwenye haya maisha ni nini?
Kwenda Maka.
Oh, wow.
Kwenda Saudi Arabia.
Sikutarajia kabisa hiyo.
Kwenda Maka mimi ndio mafanikio yangu makubwa, kwa sababu kwa imani yangu kama Mungu hajakupangia uende Maka, ukifika unaanguka au safari inakwama. Utashangaa umeacha au kwenye transit mnafanya mnabadilisha ndege unaachwa. Yaani changamoto yani Mungu hajapanga. Kwa hiyo mpaka nimeona nimeenda Maka, mimi nasema ni mafanikio makubwa na Mungu alitamani siku moja niende hija.
Oh yeah.
Kwa hiyo mimi hayo ndio mafanikio yangu makubwa. Nyumba sijui nini vitu vingine magari sivi consider. Kwenda Maka hadi baba yangu aliniambia leo kesho nikifariki umenifurahisha kwa jambo moja. Umetumia umaarufu wako, umetumia njia yako ya halali kwenda Maka, umenifurahisha sana. Mzee wangu alifurahi sana, aliniombea dua.
I'm proud of you.
Yaani alisema katika moja ya kitu kilichonifurahisha hata leo nikifa, nasema nimemwacha mtoto ambaye ataniombea dua ni wewe.
Oh, mashallah.
Kama umewaza kukumbuka kupoteza zaidi ya milioni 18 kwenda Maka. Kwa sababu Maka milioni 18 ningeenda kununua kiwanja Mburahati, unajenga nyumba ya chini na mtu anahamia milioni 18, lakini nikaichukua nikaenda nao Maka.
Mashallah.
Lakini pia nimshukuru GSM na inshallah mwaka huu pia GSM ameniambia nitamsafirisha mama yako.
Mama Mwemba sasa hivi naye anasafiri
Yes, mama, yes, anakwenda inshallah Mungu akimjalia. GSM ameniambia mama atakwenda naye Maka.
Maka.
Kwa sababu babangu alishaenda kuhiji, kwa sababu ni zamu ya mama.
Mashallah.
GSM akaniambia baba hapana, baba alipelekwa na sikumbuki ni riziki yake mwenyewe alienda, lakini ndio mtu wa kwanza kwenda katika familia yetu.
Wewe ndo ulimpeleka baba? So alikuinspire na wewe like baba ametangulia.
Aliniinspire, nilimwambia one day mimi nikijikusanya nikiwa na nafasi yangu, nikipata jina langu tutatengeneza connection niende Maka.
Mashallah.
Nikaenda Maka. Kwa hiyo ndio mafanikio makubwa katika umri wangu. Mafanikio ambayo kila nikiyawaza yale ndio makubwa. Hivi vingine vyote vya kupita. Yale mafanikio hata nikifa na kufa nayo.
Umeongea kitu kikubwa sana leo. Sikuwaza kama utanitajia kwenda Maka ndo mafanikio yako.
Kabisa. Ndio, I'm so proud. I'm so proud.
We proud of you too. We proud of you.
Najisikia raha sana kwa sababu moja ya kitu ambacho nimejenga duniani na akhera ndio hicho. Maanake nikifa nitaulizwa nguzo ya tano ulikuwa unaitekeleza, nasema naam. Hijjal bait man istata'a ilaihi sabila. Kwenda kuhiji kwa nyumba ya Mwenyezi Mungu kwa wale wenye uwezo. Mungu amejalia riziki, why not? Nimeenda kuhiji, kwa hiyo I'm so proud, mafanikio makubwa sana.
Wow.
Leo nasherehekea birthday yangu, lakini nyuma nikiwa nimetengeneza njia nzuri ya akhera ya umrasha.
Hivi unakuwaga na utaratibu wa labda unajitathmini mwenyewe kwamba katika miaka yangu hii ninayoingia sasa hivi nipunguze kitu fulani niongeze kitu fulani?
Kifano kama sasa hivi mimi najiandaa kustaafu sasa.
Kustafu uchawa.
Miaka 39 unastaafu.
Unastaafu nini sasa?
Unastaafu vitu vingi tu.
Kwa mfano wewe hapo unachotaka kustaafu.
Mimi sasa hivi nastaafu sasa hivi uzinzi.
Ulikuwa mzinzi.
Hadi nilikuwa mzinzi, nilikuwa nasumbua sana.
Wewe mmoja.
Sasa hivi nilikuwa nikwambia kweli, watu wanabadilika, people change.
Hiyo 2024 pia umefanya sana hayo mambo.
Ni sasa mkukuta na message DM. Kuna mwanaume asiyokutwa na DM. Unanunua siku mbili.
So hii miaka yako 39 unaenda kuachana nayo.
Sitaki 39, sitaki kabisa uzinzi. I'm turning 40. Kwa sababu anasema life begin at 40. Kwa mimi next year naanza maisha ya kuretire, kumtafuta Mungu. Nitakuwa na nyumba yangu, nimekwambia nitazindua apartment zangu nani Mapinga. Kwa nitakuwa na shamba kubwa nalima na mbuzi wangu na ng'ombe wangu wa maziwa. Basi mimi ni kuswali kumrudia Mungu
Wewe ni nje na kagazeti kidogo ni.
kabisa. Nitakuwa na kuna mtu nitamwajiri kazi yake kuniletea magazeti. Mlinzi wangu nitaondoka naye. Kichuya! Njoo. Huyu hapa ni kijana wangu mpya, njoo.
Matiasi yuko.
Matias ameenda Moshi lakini yupo na Kichuya hapa. Njoo. Njoo hapa nikutambulishe kabisa kuone. Huyu ndio kijana wangu ambaye nitaama naye uzee wangu nitakuwa naye. Huyu hapa ni mlinzi wangu, ni kijana ambaye anahakikisha mimi maisha yangu yapo salama huyu.
Kichuya kwema.
Kwema.
Uko poa.
Fresh.
Kuishi na Mwijaku kazi inakuwa wapi?
Kazi nzuri tu.
Ana mabaya yake bana. DC lazima kuna sehemu labda anakukera na nini.
Hapana.
Unaogopa kwa sababu ipo karibu.
Hebu sema mshahara wa mwezi uliopita nilikupa lini?
Hapana, afu isitoshe ndo ananiweka mjini mimi kwa asilimia kubwa.
Kwani ni wapi?
Kwetu Kigoma.
Unachukua watu wa Kigoma tu.
Nawapa riski, lazima wape riski watu wako.
Matias ndo alikuwa wa Moshi.
Moshe, lakini ameenda kula sikukuu.
Huyu ndo yule siku ile mlikuwa mnakataa asiende uwanjani?
Kichuya ndio huyo.
Ndo huyu.
Ndio.
Leo umeenda uwanjani ndugu yangu?
Ah, leo sijaenda kutokana na shughuli.
Leo na shughuli hapa ataendaje?
Mbona kama hutaki sasa?
Leo ana shughuli hapa ataendaje?
Leo shughuli, leo tulikuwa busy. Wewe mwenyewe si umeona?
Usimuona ukuta unamuona anapanda juu kashuka chini.
Kwa ma influencer wanaotoka Kigoma wako da wote unawafahamu?
Wachache nawafahamu.
Wewe unamfahamu nani nani?
Nawafahamu wanatoka Kigoma. Bosi wangu hapa mfano, wakina Diamond, wakina Alikiba na wengine.
Na leo umepiga picha na Alikiba.
Kwani Alikiba sio wa Iringa jamani?
Na pia picha na hapana, yule wa Kigoma.
Wa Kigoma. Na leo umepiga picha na Alikiba.
Mbona Baba Levo umtaji, umjui?
Namjua.
Amjui sasa.
Anamjua.
Sasa maskini, maskini.
Wewe unamlazimisha mtu asimjue mtu. Wewe unamjua Baba Levo umjui?
Kuna watu wa kutaja. Kuna watu wa kutaja kulingana na vitu wanavyofanya.
Sadaka.
Kwani Baba Levo ana shida gani hadi usimjue?
Baba Levo anachofanya hata akionekani. Yeye kazi
Wewe ugomvi unaoingilia ukuhusu.
Nakwambia ukweli.
hapana, yeye kazi mpiga makelele tu. Hapa anachofanya akionekani.
Liki huyu ni mwache au aendelee kuharibu karia yake? Ni mwache aendelee kuharibu ugali.
Mwache nikapumzike kichwa yangu. Acha.
Ameanza kwa kasi sana. Wewe Kichuya, chochote cha mwisho cha kuambia watu.
Hapana.
Cha kwambia tu. Nashauri tu wanavyopata kazi wazingatie kazi. Kwa sababu mimi toka huyu bosi wangu anaanza kujenga ndio nilipoanza kumfahamu.
Uko naye.
Na mimi nipo hapa toka tunajenga hii nyumba, tunachimba msingi.
Huyu ndio mlinzi kila kitu.
Ndio mwanzo wa kufahamiana na yeye.
Hujaibaiba nondo wataa.
Hapana.
Sijeba chochote.
Nilifukuza, kulikuwa na mafundi waliiba nikatimua.
Na yeye ndio maana akanipenda kutokana na ufanyaji wangu wa kazi na jinsi ninavyofanya kazi zake vizuri. Akinituma sikatai, nazingatia maelekezo anayonipa.
Oh yeah.
Ndio maana mpaka leo niko naye.
Kanyoka sana.
Kila la heri Kichuya, lakini uache kumdisi Baba Levo. Sio level zako pia, you know.
Hapana.
Achana nayo mambo bana.
Huyu anapata hela ya kihalali.
Kweli
Wewe ni mtu wa maana kabisa, usianze kuingilia maugomvi ya bosi wako.
Namlipa hela ya maana.
kabisa.
Hapana.
Kuna leo na kesho ujue, eh?
Namlipa, hawezi kufanya kazi
Sasa.
Kila la heri shehe.
kule. Hawezi.
Sasa.
So, Mwijaku, niambie, una mpango wa kuhamia nyumba nyingine na mpango wako ni kwamba ukistaafu uende kwenye nyumba yako?
Inshallah. Mwakani birthday kama hii inshallah tarehe 5 kama hii hamtokuja hapa. Hapa atabaki watoto, ndugu, yule dadangu mmemwona leo, mdogo wangu ambaye nimemchukua toka form 4.
Anafanana na Marichui vibaya mno.
Yes, Marichu atabaki hapa, lakini mimi na mke wangu tutatoka hapa, tutatoka na Ukichuya, basi tutahamia zetu Mapinga.
Hiyo ni mwakani sasa.
Ambapo ndo mwakani tarehe 5, maka nyinyi tarehe 5 birthday yetu mnakuta pale, mnanikuta mimi
Utaleta Costa sasa la kutubeba, si ndio?
lazima Mpinga hapo, si jirani tu.
Lakini Costa muhimu.
Sawa, Costa muhimu nitaekeni, lakini naenda Mapinga, nitafuga, nitaenda kumaliza uzee wangu pale.
Mashallah. Umekuwa ni mtu ambaye mimi nasemaga mfano wa kuigwa. Unafanya yote mtandaoni, kelele nyingi, lakini mke wako uko naye pale pale. Leo tumeona post ya Jacqueline Wolper kwamba yeye na mume wake Rich Mitindo wameachana. Ni kipi watu huwa wana lack sana mpaka inafikia stage wanashindwana?
Subira. Inna sisi wasema tunasema inna Allah ma'a sabirin, hakika Mwenyezi Mungu yuko na wale wenye kusubira. Maisha ya ndoa yanataka subira, lakini katika maisha ya ndoa unatakiwa usiishi kistaa. Yaani ukirudi nyumbani kuwa mume, ukirudi nyumbani kuwa mke. Mtume Muhammad anasema arrijalu kawamuna ala nisai, mwanaume ni kiongozi mwanamke. Mwanamke ukubali kuongozwa, maisha yako yatakuwa mazuri. Lakini mwanamke ukitaka kusema mimi ni boss ndani ya nyumba, hamwezi kufika Tamburati. Hamwezi kufika mbali. Kwa hiyo mimi nimwambie Wolper, naona anazidi kunishambulia sasa, nimwambie ni Wolper bila Rich Mitindo hakuna Wolper. Rich Mitindo bila Wolper hakuna Rich Mitindo. Rich Mitindo kule China ni machinga tu, kama machinga wengine hapa.
Ni winga.
Ni winga tu. Ukija kuparamia kuchukua bwana njoo unataka mzigo nikupe kwenye machimbo umemaliza si winga.
Umekutana naye ulivyoenda China?
Mimi sinafanya na China kutokucha.
Kwa wanategemeana.
Wanategemeana, interdependent hao wanategemeana. Kwa wasilete ujuaji kusema lele lele, hakuna kwa afu kuachana. Wewe ukiachana na mtu happy birthday. Happy birthday. Mabruk. Mimi najua nini sasa? Tumwachie Mungu.
Ajifute. Mashallah.
Kwa hiyo kuachana hakuachani mtandaoni. Yaani ukiona mtu anaachana mtandaoni, wale wanapendana. Wapenzi wa kweli hawaachani mtandaoni.
Lakini anasema talaka iko kwenye process.
Haijalishi wangapi wamepeana talaka na wamerudiana. Wangapi wamepeana talaka na wamerudiana. Talaka kabisa hivyo. Tunaziita talaka rejea. Wewe mimi nikiachana na mwanamke wangu sitakwenda mtandaoni kuandika. Unamshtakia nani kule?
Sasa si anaweka ili kama kuna biashara anafanya na mtu.
Mna watoto nyinyi, unamshtakia nani?
Listen, Mwijaku anaweza kawa na nia nzuri tu kwamba huenda
Ukiona mimi naachana na mtu really, yani amenifika hapa, siwezi kuja mtandaoni. Nita take action, ni move on.
Umekisoma alichokiandika?
Nimekisoma kusema wao mashabiki zangu si na nini na nini. Maisha yako ya mahusiano haihusiani na mashabiki. Yaani mimi leo maisha yangu ya ndoa siwezi kusema maisha yangu ya ndoa nije niwaambie mashabiki zangu nimetenga. Hapana, mashabiki zangu wanampenda Mwijaku, hawampendi Mwemba Burton Mwemba.
Umeshanipata? Wolper mashabiki zake wanampenda Wolper mwigizaji, hawampendi Wolper mke wa Rich Mitindo, hawampendi huyo.
Sahihi.
Kwa hiyo usichanganye maisha yako ya ustaa na maisha ya ndoa. Ndoa uliolewa wewe na Mungu Baba kanisani ulienda. Ulipiga goti. Nenda kanisani kasema mimi nimeachana na huyu. Full stop. Unatuambia sisi ya kazi gani? Tena mimi nawashangaza sana watu kibao wakigombana wanaenda kwenye mtandao. Ushaona mimi mke wangu ametumishana kidongo mtandao.
Lakini kumbe unasema kumbe anakutaga message.
Wapi? Of course tunagombana, sio kama tugombana, tunagombana. Lakini sisi tulipendana sisi na Mungu, viongozi wa Mungu. Hatukupendana sisi kuwaletea watu mtandao. Leo mimi nigombane na mke wangu aje mtandao. Pumbavu. Wanaume wote kenge, hawezi. Wale hawashtaki kina nani? Wale ni mashabiki wa Mwijaku, ni mashabiki wa Alice. Wolper amekosea, Rich Mitindo amekosea, wote naona ni watoto.
Okay. Kwa kama brother mkubwa ambaye kwenye ndoa,
Hawajaachana hawa, wanatuchezea akili tu.
kwa hiyo wanaandika tu.
Wanaandika tu, kuachana sio kuapa. She, kuachana tena mmezaa watoto wawili, kuachana sio kuapa.
Kwa kama ni ushauri wako ungewapatia?
Watulie, hata kama wameshindwana, washindwane ndani ya nafsi zao. Wasituletee sisi. Wasijitetee. Unaambia mashabiki zako. Mashabiki zako hawaipendi ndoa yako. Mashabiki zako wanakupenda wewe unavyoigiza. Ndoa yako uliipenda wewe na familia yako, wewe na nafsi yako, ulisema nampenda huyu Rich Mitindo, mfupi, mwembamba na kwenda naye hivyo kwenye maisha. Ukamshika, ukamshika mkono. Watu walimsema Rich Mitindo unalelewa, lakini alimshika kwa sababu alimpenda kwa dhati. Sasa leo unakuja kuambia mashabiki zangu naomba uwafahamishe sisi ndio tulipiga goti. Mashabiki ndio walipiga goti, kusema piga goti hapa tu huyu anaolewa au anaoa. Tulikuja kushuhudia sisi, bila sisi usioe au usiolewe. Nenda kawaambie wale ambao walishuhudia bila wao uolewe, bila wao uoe. Wale ndio kawaambia ambao ni viongozi wa dini.
Kwa hiyo unaona kabisa kinachoweza kuwa sababu sio ustaa.
Ni utoto, ni utoto, ni utoto. Utoto na kutafuta kiki zisizokuwa na sababu.
Kilichosababisha wao kukosana.
Hata kama kiwe kikubwa kiwe kidogo ni utoto. Kugombana kupo. Wewe mmezaa mna watoto wawili, leo unalegeza mdomo. Mimi na una Rich Mitindo anaposti mipasho eti wanawake sijui, si na nyinyi mnabebwa kabisa. Ndoa sio kuapa. Alafu ukishaona mwanaume anaposti na mwanamke anaposti, wanabishana hivi, wote watoto. Yaani wote watoto. Unajua yale yale ya Mwambino.
Mbona tena?
Ya Mwambino hayo. Mtakuja kuna pia.
Yapi?
Utasikia tuliitwa na wazee tukasuluhisha tukakaa chini, kwa tumeamua kurudia tulee watoto. Ndio kinachofuata.
Sasa hiyo si ni kheri kabisa.
Sasa upumbavu hali ya juu. Sasa kwa nini mlituletea mlaini kama mnajua mnaweza mkasameana? Kwa nini hamjakaa mnunane wenyewe chumbani?
Huenda hawajui, wanajua labda ya sasa hivi ni serious.
Umri ule, umri ule.
Kwani wewe umewahi sikia wameandika hivi hata siku moja tangu waoane?
Umri ule hujui.
Kwa nini muda gani wameoana?
Wewe kwani mwanzo walivyoambiwa skendo ilokuja kugombana umesahau zile?
Miaka 3.
Wameachana, Rich kaoa China, hujasikia zile?
Lakini hawakuongea chochote.
Sasa kuongea si upepo anauchota Januari. Lazima uchote upepo. Unajua Januari ilivyokumba. Lazima uchote upepo.
Sawa. Sasa Mwijaku, kwa kumalizia malizia tu, wewe ni mmoja kati ya watu ambao mliwaaminisha watu kwamba kwa kuombeana dua ndo kila mtu anaweza kufanikiwa, na mkaomba dua ya Kajala pamoja na Harmonize.
Ndio.
Kuna majibu yoyote uliyapata kutoka kwa Kajala au Harmonize baada ya ile dua?
Wale wanapendana. Wanapendana.
Ulipata majibu kutoka kwa?
Nakwambiaje? Che, dua ni siri. Majibu yake utakuja kuyaona siku akidhihirisha kuweka wazi. Na wanapiga goti. Trust me. Wanapendana, they love each other. Wale wanapendana sana.
Yule Shana anaitwa Shanani Mazinde?
Sheikh Mazinge.
Mazinge.
Hajawahi kuomba dua ikarudi yule. Katika maisha yake toka amepata akili timamu amebalehe, hajawahi kuomba dua ikarudi. Juma Lokole juzi alikuwa anaumwa, kampigia simu, nisamee, unafikiri alikuwa anaumwa nini?
Kweli?
Kwani hajakuwa anaumwa?
Maana Juma anasema ya uombe msamaha, alikuwa sawa.
Aliumwa. Sawa, muulize aliumwa nini, kwa nini alimpigia simu Sheikh Mazinge?
Aliumwa nini kweli?
Ndio muulize alikuwa anaumwa nini? Kaenda hospitali kapimwa ajulikana anachoumwa, akampigia simu Sheikh Mazinge, nisamee. Kainuka huyo hapo. Angeendelea asimpigie simu, nilimwambia. Alikuwa anapotea yule.
Kweli Mwijaku?
Sheikh, usiombee watu viongozi wa dini wanaopiga goti kwa Mungu, wakamlilia Allah. Wakasema yule mtoto kanidhalilisha, kanichafua. Uamki. Kula Allah 20 uamki.
Kajala kukutafuta?
Sasa shemeji yangu tunaongea vizuri, tunachat.
Shemeji yako kwa Harmonize.
Sasa shemeji yangu kwa nani?
Kwani wamerudiana?
Sasa nyinyi si bado mnafichwa fichwa. Na wale mimi naambia iko siku mficha uchi azae. Nimewambia tu mficha uchi azae, watakuja kukumbuka baya, wajitokeze tu. Kila mtu anaogopa, mashabiki zangu watanionaje, une mashabiki zangu watanionaje, wanafanya siri, wanapigana simu, wanaongea, wanacheka. Iko siku moja mimi nitawalipua, ngoja siku na rekodi mbwa mbwa. Pu. Hata akinunia Harmonize basi.
Kinanuka mtandao. Unamuogopa tu Harmonize, Kajala hapana.
Sasa Kajala si mtu wangu, mwanamke sana mfuata mwanaume tu.
Mwanaume kubali Yesu unafuata mke.
Hivi naweza nikaongea na Mama Marichu?
Mama Richui. Unaweza kuongea naye.
Niitie basi, maana.
Mama Richui, unaomba kidogo hapa.